Kuja hapa Mbeya maalum kwa sababu ya tukio la kesho kubwa la Tulia Street Talent ambalo kesho ni fainali yake, na ukizungumzia mambo ya vipaji unazungumzia hapa nyumbani kwetu sisi Usafini. Sasa katika tamasha shughuli kubwa kama hiyo lazima kuja kuangalia, na sisi kama WCB Wasafi ni watu ambao tunataka vipaji sehemu tofauti tofauti, watu wanawimba, watu wanaocheza, watu wanaotangaza. Taasisi yetu ya Wasafi ina fursa nyingi sana. Sasa baada ya kusikia kuna tamasha kama hili, of course lazima nifike kuangalia vipaji. Kwa hiyo wito wangu kwa watu ambao kesho washindane wanashindania pale kwenye hayo mashindano, waoneshe vipaji vyao, na Mwenyezi Mungu akibariki akionyesha vitu vizuri, basi kuna nafasi nyingi sana. Si mimi tu, kuna taasisi zingine ambazo hata hazijafika bado hapa, lakini mimi toka kama mwakilishi wao. Kuna wengine tutachukua Wasafi, wengine pengine wataenda Wasafi, wataenda kwenye taasisi zingine. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Spika Madam Tulia kwa hili jambo. Unajua sio kila mtu, especially mwenye cheo kikubwa, nafasi kubwa, anaweza akaona swala la vipaji kama kitu cha umuhimu, lakini yeye ameona kitu cha muhimu, na kugusa vipaji unagusa maisha ya watu wengi, maisha ya vijana, kwa sababu kijana anapokuwa anajigundua na talent na unatengeneza ajira kwa watu wengi sana, kwa sababu imagine kipaji changu mimi leo kimeajiri watu wengi nyuma. So hii tukio la kesho tafsiri yake inaenda kutengeneza ajira ambazo zitaajiri watu wengi sana. So nimpongeze kwa hilo, lakini katika kulimaanisha hilo ndio maana niko hapa pia Mbeya kuhakikisha kwamba vipaji kesho nivione. Wana Mbeya, shauri yenu. Katoka mtu kama Vanny Boy Rayvanny huko, katoka mtu kama Estokizi huko. So mimi naiamini na namwambia madam kwamba mimi Mbeya sina wasiwasi nao katika vipaji. So mimi nimekuja mwenyewe nionyesheni Mbeya City, Green City, Platnumz, niko town nimekuja kwa mambo mawili. La kwanza kuhakikisha kwamba vipaji hivi vinavyopatikana kesho katika Tulia Street Competition, basi licha tu kuwa wanashinda, hata kwa wale ambao hawajashinda, basi wengine kuvipaji. Lakini kingine ukinifurahisha na wafurahisha burudani, si unajua mimi sina baya.